بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, katika darsa ya sira tulianza kuzungumzia vita vya Badr, tukaeleza sababu iliyopelekea kupiganwa vita hivi, na pia tukaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka na masahaba wake na idadi ya jeshi na namna walivyojiandaa, na kuwa lengo mwanzo ilikuwa sio kutoka kwa ajili ya vita, kwa ajili ya msafara wa Makuraish uliokuwa na Abu Sufyan umebeba mali nyingi za Makuraish, lakini liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa shapitisha kuwa vipiganwe vita hivi. Mwisho tulitaja namna gani Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu aliweza kukwepa na msafara wa biashara wa Makuraish asikabiliane na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa akaandika barua ili jeshi la Makka lirudi kwa kuwa msafara wao uko katika amani. Ingawa Abu Jahal kuanzia mwanzo alikuwa musammim, amekakamaa kuwa ni lazima wafike Badr, wafanye wafanye na wafanye, tufike, tuchinje, tuimbe, tule, mpaka watu wote watusikie kuwa sisi tumefika katika sehemu hii tukafanya hivi na vile, ili hofu iingie kwa watu wote wasijaribu kutukaribia. Haya yalikuwa maneno ya Abu Jahal, na yeye ndiye aliyekuwa sababu ya kuwatia shimoni mwanzo mpaka mwisho. Upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ilikuwa mawqif ni muhrija, ina uzito wa kiasi fulani, kuwa lau kama watarejea Madina kuna hatari ya kuvunja moyo Waislamu mwanzo. Kadhalika pia walikuwa hawaaminishi kuwa Makuraish waweza kusonga mbele wakafika mpaka Madina, wakaenda wakawavamia ndani ya Madina, na hii ni hatari pia imewakabili. Kwa hivyo ni kuwa kulikuwa na haja kiasi fulani, ni lazima waingie katika kupambana na Makuraish. Tukataja kuwa biidhnillahi taala katika darsa hii ya leo tutazungumzia kikao cha jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushauriana kwao juu ya vita hivi. Je, waingie katika vita au la? ونظرا إلى هذا التطور الخطير المفاجئ، عقد رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا عسكريا استشاريا أعلى. Mtume صلى الله عليه وسلم kutizama kuwa hali imekuwa ya hatari, akaita kikao cha kijeshi, wakakaa kushauriana juu ya lile la kufanywa. Ashara fihi ila al-mawdi' ar-rahin Tabadala fihi ar-ra'y ma'a 'ammati jayshihi wa qadatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea ile hali ilivyo, na wakakaa kubadilishana rai na jeshi zima na viongozi kwa vile vikosi alivyoviweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqama Abu Bakr as-Siddiq faqala wa ahsana. Wa kwanza akasimama Abu Bakr as-Siddiq akazungumza maneno mazuri ya kuridhisha. Thumma qama Umar ibn Khattab faqala wa ahsana. Akasimama Umar ibn Khattab akazungumza maneno mazuri ya kushajiisha na kutia moyo. Thumma qama al-Miqdad ibn Amr faqala, kisha akasimama al-Miqdad ibn Amr akasema, ya Rasul Allah, imdi lima araka Allah fanahnu ma'ak, nenda katika lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kuelekeza kwake, sisi tuko pamoja na wewe. Wallahi, na apa kwa jina la Allah, la naqulu laka kama qalat banu Israil li Musa idhhab wa anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Hatukuambii sisi kama banu Israil walivyomwambia Musa, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tuwasubiri, kimaliza vita vyenu njoo. Walakin idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako katika hivi vita na sisi tuko pamoja na wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule aliyekutumiliza kwa haki, law sirta bina ila birki alghimad lajaladna ma'aka min dunihi hatta tablughahu. Taja sehemu ya mbali, kuwa lau kama utasema twende, sisi tuko na wewe, tutakakamaa mpaka mwisho, hatuwezi kukuacha. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairan wadaa lahu. Mtume sallam akamwambia maneno ya khairi, akamuombea Mungu. Lakini mkitizama vizuri, haula alqadatu thalatha kanu min almuhajirin, hao watatu walikuwa wote ni katika muhajirin, Abu Bakar, Umar na al-Miqdad. Wahum aqalliyatun fil jaysh, ukitizama na wao ndio walikuwa wachache katika jeshi, muhajirun walikuwa wachache katika jeshi. فأحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعرف رأي قادة الأنصار. Mtume صلى الله عليه وسلم akataka kujua rai ya makomanda wa upande wa Ansar, na mpaka sasa wao ndio wako kimya. Liannahum kanu yumathiluna aghlabiyat aljaysh, sababu wengi katika lile jeshi walikuwa ni wao, idadi kubwa walikuwa wameifunika wao. Walianna thuqla alma'raka sayaduru ala kawahilihim, na mwisho wa kwisha ule uzito wa vita utashuka juu ya maungo yao, sababu wao ndio waliomweka Mtume sallam wapi? Madina. Maa anna nusus al-aqaba lam takun talzamuhum bilqitali kharija diyarihim, pia walipoahidiana Aqaba katika yale mikataba na watu wa Madina, hakuna kuwa watamnusuru akiwa nje ya Madina, bali walimwambia akiwa ndani Madina. Kwa hivyo bado hawako katika ile mikataba na Mtume sallam ya kuwa watamnusuru akiwa nje ya Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuhitaji kusikia rai yao nini. Baada ya kuwasikia viongozi wale watatu kijeshi, Mtume sallam akasema, ashiru alayya ayuha nnas, nipeni ushauri enyi watu. Ni kama bado hakuna ushauri uliotolewa, bado nataka kusikia. Wa inma yuridu al-ansar, yani yeye akusudia ansar, mbona nyie mnyamaza? وفطن إلى ذلك قائد الأنصار وحامل لوائهم سعد بن معاذ. سعد بن معاذ akahisi Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pengine atukusudia sisi tumenyamaza. Faqala wallahi laka annaka turiduna ya Rasulullah, mimi naona kama wewe watukusudia sisi ya Rasulullah. Qala ajal, hapo hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndiyo, nilikuwa nawasubiri nyinyi mzungumze, sababu mzigo uko kwenu. Qala faqad amanna bika wasaddaqnak washahidna annaka ma ji'ta bihi huwa alhaq, sisi tumekuamini tukakusadikisha tukashuhudilia kuwa kile ulichokuja nacho ni haki. Wa a'tainaka ala hadha uhudana wa mawathiqana ala as-sam'i wat-ta'a, tukakupa ahadi ya kukusikiliza na kukutia Rasulullah. Famdi ya Rasulullah, endelea ya Rasulullah, lima aradta, kwa lile unalolitaka wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule aliyekutumiliza wewe kwa haki. Law ista'radta bina hadha albahr fakhudtahu lakhudhnahu ma'ak, lau kama utatuambia sisi tujitupe ndani ya bahari, ukawa wewe utakuwa watutangulia, tuko nyuma yako sisi, usione kutabaki mtu nyuma, tuko na wewe, tutaingia pamoja na wewe. Wama takhallafa minna rajulun wahid, hakuna hata mmoja atabakia nyuma. Wama nakrahu an talqa bina aduwan ghadan, na wala hatuchukii sisi eti kesho tutakutana na maadui tukiwa tukunusuru wewe kabisa, tuko na wewe. Inna la sabrun fil harbi sidqun fil liqa, tatuona sisi tuna subra katika vita, tushavizoea vita, wapigana miaka Aus na Khazraj, kitu gani utawafundisha kuhusu vita watu wa Madina? Tuna subra katika vita na ni wa kweli, hatuna uongo na nifaq katika vita, utaona hayo biidhnillah. Kisha akasema wala'alla Allah yuriyaka minna ma taqarru bihi ainuka fasir bina ala barakatillah, na huenda Allah akakuonyesha jambo litakalokufurahisha macho yako kesho. Twende ala barakatillah, sisi tuko nyuma yako. وفي رواية أن سعد بن معاذ قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم لعلك تخشى أن تكون الأنصار ترى حقا عليها ألا تنصرك إلا في ديارهم. Pengine wewe waona ya Rasulullah kuwa Ansar waona kuwa wana haki wasikunusuru isipokuwa ukiwa ndani ya Madina. Wa inni aqulu anil ansari wa ujibu anhum, na mimi kama kiongozi wao nasema kwa niaba ya Ansar na najibu lolote kwa niaba yao. Fadhan haythu shi'ta wasil habla man shi'ta waqta habla man shi'ta, utakavyo wewe unganisha unayemtaka, sema tumkate unayemtaka wewe. Wa khudh min amwalina ma shi'ta, chukua katika mali zetu unachokitaka wewe. Wa'tina ma shi'ta, tupe unachokitaka. Wama akhadta minna kana ahabbu ilaina mimma tarakta, na kile utakachokichukua chapendeza zaidi kwetu sisi kuliko ulichotubakishia sisi. Yani twapenda uchukue katika kile ambacho wakitaka. Wama amarta fihi min amrin fa amruna tab'un li amrik, na amri yoyote unayoitoa wewe, amri yako, amri yetu yafuata amri yako. Fa wallahi la in sirta hatta tablugha albirk min Ghamdan لنسيرن معك ووالله لئن استعرضت بنا هذا البحر فخذته لخذناه معك. Karejelea maneno. Hata ukituambia jitumbukizeni ndani ya bahari, sisi hatufikirii mara mbili, tutakufuata. Fasurra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqauli Sa'd, haya maneno yakamfurahisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanashatahu dhalika, yakamchangamsha yale maneno yakamchangamsha. Thumma qal siru wa abshiru, Mtume sana akamwambia twendeni nawapa bishara. Fa inna Allah ta'ala qad wa'adani ihda ta'ifatayn, Allah ameniahidi moja katika makundi haya mawili, imma ni ule msafara, kama si ule msafara na tumeukosa, basi hivi vita sisi tutashinda. Wallahi laka anni al'an anzuru ila masari'i alqawm, wallahi Ni kana kwamba naona sehemu watakapoanguka mmoja mmoja wamekufa wale watu. Kwa hivyo kikao kile cha kijeshi kikaishia katika hali kama hii, jeshi likiwa tayari kivyovyote kujitolea kwa mali zao na roho zao kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kazi ya kujiandaa kwa ajili ya vita yataka mtu ana hikma na uzoefu sana kwa jambo hili. Mkijipeleka kijinga kijinga kule, mtakwenda mmalizo, hakuna faida yoyote mtakayoipata. Na hakuna kiongozi amiri jeshi atakayekuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda asifiwa na uamiri na uongozi wa majeshi, hajawahi kushindwa wakati alivyokuwa mushrik, na wala hajawahi kushindwa akiwa Muislamu. Lakini alikuwa komanda kamili baada ya kuwa Muislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha mengi sana, mengi sana, zaidi ya vita 80 apigana, hajaona kitu chaitwa kushindwa katika jeshi lake. Kuweni idadi mtakayokuwa, lakini hafahamu kitu chaitwa kushindwa. Sasa tizama hikma gani alikuwa akizitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kungamua namna gani vita hupiganwa. وهناك قام بنفسه بعملية الاستكشاف مع رفيقه في الغار أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwa binafsi yake, si aya wewe mimi nimekuota wewe uko peponi na hurul ain, kwa hivyo vaa hii bomu nenda kajilepue pale, kisha wewe ushakwenda peponi, mbona uendi wewe? Si ndio makomanda wa kikhawarij wanavyowadanganya wenzao, kwambia wewe nakuota. Yeye miaka yote yuko kule haishi yeye. Yeye hakuna siku yujiota yeye ana mahurul ain, yeye wale wenzake tu. Sio kijana ndio yuanza kuja maskini ashadanganywa, akifika pale ambaye wewe tunkuota bwana ushafika. Muona jamaa amevaa haya nawaga ndugu zangu, enda peponi anaambiwa. Hata katika basi batili yenu pia hamwezi kujifananisha kidogo tu na watu wa haki. Mtume sallam katika vita vya Badr akaanza yeye mwanzo, mimi naenda kuangalia habari zao wale watu, na nani? Na mwenzangu Abu Bakar as-Siddiq, mtu wa karibu naye kabisa. وبينما هما يتجولان حول معسكر مكة إذ هما بشيخ من العرب. Katika hali wazunguka zunguka kulitizama jeshi la Makka, wakakutana na bedui mmoja mzee hivi. Kuna watu kazi yao wao, hayuko yeye, hayumo katika jeshi la Makuraish wala hayumo katika jeshi la Madina, lakini kuna watu wapenda nyeti, nataka kujua kuendelea nini huku na huku. Yani huyu mzee alikuwa wa aina hiyo, wakamkuta njiani pale. Fasalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an Quraish wa an Muhammad wa ashabihi. Mtume sallama ni yeye ndio Muhammad, lakini akataka kumficha yule bwana, akamwambia nasikia kuna vita vitaka kusimama baina ya Muhammad na Makuraish, una habari gani wewe? Ataka kujua ikiwa atoka kule ana habari gani kuhusu wale majeshi mawili. Walakin ash-shaykh qal la ukhbirukuma hatta tukhbirani mimma antuma, mimi siwaambii mpaka mniambie nyinyi kina nani, mtoka wapi. Faqala lahu Rasul sallama idha akhbartana akhbarnak, wewe tupe habari na sisi tutakwambia sisi nani. طيب قال الشيخ فإنه بلغني أن محمدا وأصحابه خرجوا يوم كذا وكذا. Mimi nimepata habari kwa mtu kuwa Muhammad na masahaba wake siku fulani wametoka Madina kuja hivi. Fa in kana sadaqa alladhi akhbarani, ikiwa ni mkweli yule aliyeniambia, mwangalie vile mwerevu mzee, ikiwa ni mkweli yule aliyenipa habari, fa huwa al-yawm bimakani kadha wa kadha, basi leo atakuwa mahali fulani. Akataja spot ile ile aliyokuwa kweli Mtume sallam na masahaba pale pale. Ikiwa ni siku hiyo walitoka, basi sasa hivi wako mahali fulani na ni kweli wako hapo.
Akataja ile sehemu jeshi la Madina limetua. Wabalaghani anna Quraishan kharaju yawma kadha wa kadha, na pia mmepewa habari kuwa Maquraish wametoka siku fulani. Fa in kana sadaqa alladhi akhbarani fahum alyawma bimakani kadha wa kadha lilmakani alladhi bihi jaysh Makkah. Ikiwa ni kweli basi leo wako mahala fulani, na naam wako pale pale alipotaja. Hawa ndio watu wanyeti kikweli, si ati waambiwe hiyo alafu yajaza jaza yake. Ikiwa kweli nilivyoambiwa basi wako mahali fulani na hayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu hapa ashapata habari za uhakika kuwa Makuraish wako mahali gani, yeye wajijua yuko wapi. Sasa nishawapa hizo habari, sasa nyinyi mnieleze nyinyi mtoka wapi na nyinyi kina nani. Walamma faragha min khabarihi, taka kujua haraka haraka, qala mimman antuma, haniambieni mwatoka wapi. Faqala lahu Rasulullah sallam nahnu mimma tutoka kwenye maji fulani. Thumma nsarafa anhu, kisha akageuka wakaenda zao. Wabaqiya sheikh yatafawwa, yule shekhe mzee akakaa zungumza peke yake. Ma min ma amin ma ila Iraq, ma huyu atoka wapi sasa? Lakini sio alikuwa ataka habari au shapewa habari watoshaenda zao. Lakini habari zishafika kwa Mtume sallama kuhusu jeshi la Maka liko wapi na watu wa Madina ashajijua yeye yuko wapi. Tayeb. Sasa tunataka maalumat ya jeshi la Makka, wako wangapi, wamejiandaa vipi? Wa fi masai dhalika al-yawm ba'atha istikhbaratihi min jadid. Usiku ule Mtume sallam akatuma tena maspai wake waende wakatizame, liyabhatha an akhbari al-adu, lete habari za wale maadui wako wapi, wamejiandaa vipi. Waqama lihadhi al-amaliya thalathatun min qadati al-muhajirin. Nafikiri muona jeshi linavyoandaliwa, si kwenda tu, sababu kama hauwezi huwezi, kama waweza waweza. Kwa hivyo ni lazima mtu ajiandae, ajue yuenda kukabili nini. Si umefika pale, sikujua bana, kumbe kutakuwa hivi. Wewe wajua wenda kukutana na nini mbele yako, enda kuangalia kuna nini kule mbele. Kwa hivyo wakachukuliwa watatu katika makomanda wa Muhajirin, Ali ibn Abi Talib, Az-Zubair ibn Awam, Sa'd ibn Abi Waqqas. Wasikie hivyo hivyo hao. Hao ndio wale walikuwa katika top ya makomanda wa jeshi la Muhajirin, na ndio wao wakatumwa, nendeni mkalete habari, wakiwa pamoja na wengine katika masahaba. Fi nafari min ashabi dhahabu ila ma'i Badr, wakaenda katika visima vya Badr. Fawajadu ghulamaini yastaqiyani lijaishi Makkah, wakapata vijana wawili wawatekea maji jeshi la Makka. Faalqaw alayhim alqabd waja'u bihima ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wakawashika wale vijana wawili wakaja nao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa fi sala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa wakati huo yuwasali. Kwa hivyo wakawa ni wenye kuwauliza, wataka habari. Faqala nahnu suqatu quraish ba'athuna nasqiyahum min alma, sisi ni watekaji maji wa jeshi la Quraish, wametutuma sisi twende tukawatekee maji. Wakamwambia ukweli. Fakariha alqaum warajau an yakuna li Abi Sufyan, kinjamaa wakachukia zile habari. Si afadhali angesema ni Abu Sufyan tupate ule msafara, nini msafara ndio tunaotaka zaidi. Kwa hivyo hizo habari hazikuwafurahisha, ma wakaanza kuwatandika, wakawapiga. Fadharabuhuma darban muji'an, wakawapiga kisawasawa. Hatta tarra lighulamani an yaqula nahnu li Abi Sufyan, haya basi sisi watu wa Abu Sufyan tupateni, Abu Sufyan ndo anatutuma tuje tuteke maji, si mnataka hivyo? Haya basi sisi ni Abu Sufyan. Lakini si kweli. Fatarakuhuma, wakawawacha, bado wako kwao, lakini wakawawacha kwa habari tushazipata. Walamma faragha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an as-salah qala lahum kal'atib, Mtume sallallahu alipomaliza kusali akawaambia huku yuwa kama yuwalaumu wale masahaba, idha saddaqakum darabtumuhuma wa idha kadhabakum taraktumuhuma, Walipowaambia ukweli nyinyi mwawapiga, sasa waambia urongo ndio muwawacha. Zile habari za kwanza waliowaambia kuwa hawa wawatekea maji jeshi la Makuraish ndio za kweli. Sadaqa wallahi innahuma liquraish, wamesema kweli hawa wametumwa na Makuraish jeshi lao. Thumma khataba alghulamain qailan, kisha sasa Mtume sallama ndio uliza habari. Tizama experience ya jeshi aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niende yuulize sasa, akhbirani an Quraish, hebu nipeni habari kuhusu Quraish, wako wapi mwanzo? Qala hum waraa hadha alkathib alladhi tara biludwati alquswa, sehemu ambayo iko mbali na wao kidogo, lakini nyuma hiki kilima wako hapa nyuma. Faqala lahum kam alqaum, wako wangapi idadi yao, niambieni. Qala kathir, jamaa wasema wengi kweli kweli. Wangapi? Wengi. Sawa. Qala kam yanharuna kulla yawmin, ni hamjui idadi sio? Wachinja ngamia wangapi kila siku? Qala yawman 9 wa yawman 10, siku moja wachinja ngamia 9, siku ya pili wachinja 10. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia masahaba, akamwambia alqaumu fima baina 900 ila al-1000, hao watu wako kwenye 900 mpaka 1000 ndio idadi yao, haipiti hapo, kwa sababu ndio wanaokula ngamia hao kwa idadi hii. Thumma qala lahuma faman fihim min ashrafi Quraish, katika wale watukufu wa Makuraish nani yumo humo? Faqala Utba wa Shayba ibn Rabi'a, Abu al-Bukhtari ibn Hisham, Hakim ibn Hizam, Nawfal ibn Khuwailid, Al-Harith ibn Amir, Tu'ayma ibn Adi, An-Nadhr ibn al-Harith, wa Zam'ah ibn al-Aswad, wa Abu Jahl ibn Hisham, wa Umayya ibn Khalaf fi rijalin sammayahum. Wakataja listi kubwa ya wale magwiji wa kufuru, na wapo katika hawa kama Hakim ibn Hizam ambao baadaye alisilimu, lakini wakatajwa wale wako juu kabisa. Faaqbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala an-nas, Mtume sallam akaangalia masahaba wake, faqal hadhihi Makkah qad alqat ilaykum afladha kabidiha, Makka ishawaletea watoto wake wale bora kabisa, wale tuwamalize ili fitna yao iishe. Sasa hawa hapa wako chini yetu. Kwa hivyo jamani, tukazane, ndio hii nafasi. Siku zote watuudhi, watufanye hivi, wametufukuza Makka mpaka huko watufuata na kadha. Kwa hivyo ndio wakati wake. Usiku huo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea mvua. Na mvua pia kule ilinyesha, sio kunyesha, kote ilinyesha. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake ikawa ni utulivu na kuwaondolea wale waliokuwa katika masahaba wasiwasi wa shetani, na ardhi iwe ngumu, ili wakisimama katika desert, sote tunajua kuwa mchanga ukikanyaga mguu ingia ndani, waweza kuchoka ukipigana katika desert, sio? Sasa ile mvua ikafanya ardhi iwe na nini, na nguvu, ili wakisimama wasimame vizuri katika vile vita. Kwa hivyo Allah pia akawaandalia mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya hivyo vita. Wataharaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bijeishihi liyasbiqa almushrikina ila ma'i Badr. Mtume sallam baada ya kupata habari hizi akawaambia masahaba wake watangulie wao Badr, sababu kuna visima pale Badr, tuwe sisi tutawatangulia katika vile visima ili wasipate yale maji wakati wa vita. Na hii pia ni tactic aliyokuwa akiitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi. Wayahulu bainahum wa baina al-istilai alayhi, ili wawazuie wasitawale vile visima. Mtume sallam akashuka sehemu ya chini kabisa, yani bado kuna visima kisha ndio Makureish wako kule, lakini viko mbele yao. Akawaambia jeshi lake kwa tushukieni hapa. Wa huna qama al-Hubab ibn al-Mundhir ka khabirin askari. Ukiwa na jeshi ambalo ndani yake kuna watu Wenye kuvifahamu vita huwa raha sana, wana ushauri mzuri watakupa. Huyu sahaba al-Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu alipoona, qala ya Rasulullah, araaita hadha al-manzil, ya Rasulullah, uona hii sehemu ambayo tumeshukia sisi, amanzilan anzalakahu Allah laysa lana an nataqaddamahu wala nataakhara anhu, hapa ndio Allah ankuambia ushukie, bimaana tusisonge mbele wala tusirudi nyuma, ni hapa tu. Ikiwa ni wahi basi sisi hapa patutoshi. Je, ni wahi kutoka kwa Allah tu tukae hapa? Am huwa ar-ra'i wal harb wal makida, ama ni rai yako na vita? Katika harb kuna vita, watu hutumia ujanja katika vita. Qala bal huwa ar-ra'i wal harb wal makida, ni rai yangu tu mimi naonelea tushikie hapa. Qala ya Rasul Allah fa inna hadha laysa bimanzil, kama ni hivyo si hapa, tusikae hapa. Fanhadh bin nas hatta na'ti adna ma'in min alqaumi, yani Quraish, fananzilahu wa nughawwira ay nukharrib ma wara'ahu min alqilab min al'abar. Sisi twende mpaka kisima cha mwisho kule, tuwe sisi tuko karibu sana na wao, vile visima tuviweke kando. Kisha thumma nabni alayhi hawdan, tuchimbe vidimbwi hapa tuweke maji, tuteke maji. Kisha vile visima vile tuvivunje vyote, hata wakija hakuna maji. Sisi tutakuwa pale, vile visima viko hapa, tushateka maji yetu hapa. Kwa hivyo wao wakija wakitaka kuteka maji kwenye vile visima, mwanzo tuko karibu. Alafu kitu kingine, visima vyote tushaviangusha sisi, hakuna tena maji. Maji ni yetu tu, haya chini yetu. Tufanye hivyo. Fanashrab wala yashrabun, sisi tutakuwa tunao maji lakini wao hawezi kunywa maji sababu iko upande wetu. Faqala Rasul sallam laqad asharta birra'i, hii rai yako ulioleta ni mzuri sana. Kwa hivyo jeshi likasimama, wakakaribia katika maji ambayo yako karibu na maadui, wakashukia pale usiku, kisha wakatengeza vidimbwi usiku ule ule, wakazamisha visima vyote vilivyobakia. Tayib, kushakamilika sasa, watu waongojea asubuhi pambauke na waje, sisi tushajiandaa. وبعد أن تم نزول المسلمين على الماء اقترح سعد بن معاذ على رسول صلى الله عليه وسلم أن يبني المسلمون مقرا لقيادته. Baada ya kushukia, Saad ibn Muadh akawa na fikra pia, sema ya Rasulullah, tungetengeza hema la komanda wa jeshi ambaye ni wewe, kisha tukuweke nyuma yetu, sababu hapa lazima ufanye ihtiyat. Ikiwa itatokea kuwa sisi tumeshinda, hilo ndiyo tunalolitaka. Fa in a'azzana Allah wa adhharana ala aduwina kana dhalika ma ahbabna, ikiwa tutashinda sisi, basi hilo ndo tunalolitaka, ndo tunalolipenda. Wa in kanat al-ukhra jalasta ala rakaibika falahiqta biman wara'ana min qaumina, ikiwa tumeshindwa, wewe ondoka, nenda zako, rudi zako wapi? Madina kule, tuache sisi, nenda zako, urudi kwa watu wetu kule Madina. Faqad takhallafa anka aqwamun ya nabiy Allah ma nahnu biashaddi laka hubban minhum, kuna watu wamebakia Madina, wallahi sisi hatukupendi wewe kama wao wanavyokupenda wewe. Walau dhannu annaka talqa harban ma takhallafu anka, na lau kama wangelikuwa wajua kama kutakuwa na vita wasingebaki kule. Kwa hivyo ukimbilie kule, yamna'uka Allahu bihim, Allah atakuhifadhi huko na wale ndugu zetu. Kwa hivyo kuwa upande wa nyuma. Fa athna alayhi Rasulullah sallama khairan, hawa walimpenda kweli Mtume sallam. Mtume sallam akamsifu kwa khair, wadaa lahu bikhair, akamwombea. Kwa hivyo Waislamu wakajenga katika sehemu ambayo kulikuwa na michanga iko juu, ili Mtume sallam aweze kuona, na amri ilikuwa yatoka kwake, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, akiwa yeye ndio komanda mkuu katika hili jeshi. Wakachaguliwa vijana wa Kiansar kwa qiyada Saad bin Muadh, yahrisuna Rasulullah sallam حول مقر قيادته. Saad ibn Muadh kisha akasema mimi na vijana wa Kiansara akawachagua ndio watakaolinda ile sehemu aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake baada ya hapo akasimama, wamasha fi mawdhi al-ma'raka, akatembea masahaba wamtizama katika ule uwanja watakaopigana vita. Waja'ala yushiru biyadihi, kisha iwaishiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake, hadha masra'u fulan ghadan insha Allah. Muona hapa Abu Jahal, hapa fulani, hapa fulani, mmoja mmoja wataja, na hapa fulani, kesho mtawaona mmoja mmoja wataanguka hapa ninapoonyesha mimi, watakufulia hapa. Sasa wewe ushasikia watakufa hapo, na wasiwasi gani? Na alikwambia ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kesho huyu atakufia hapa, atakufia hapa, atakufia hapa. Thumma bata Rasul sallallahu alayhi wasallam yusalli ila jid'i shajaratin hunak. Mtume sallallahu usiku akawa yuwasali, fanya ibada, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru. Na Waislamu Allah akawaletea usingizi wa ajabu, yani ule utulivu wa mtu ambaye yajua wazi kesho mimi naenda kushinda, sina wasiwasi kabisa, kesho kule twenda kushinda. Na hii ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa Ramadhani, kama huu mwezi tulioko ndani yake, ndio vita vya Badr vilifanyika tarehe 17 siku ya Ijumaa mwezi wa Ramadhani. Na Ramadhani watu wakukaa wakicheza keram, wakipiga makarata, wakikaa wakitafuta vyakula mbalimbali. Sasa hivi nina hakika hapa tulipokaa na ile ndaa inavyovuta, mtu yuweza kufikiria sasa leo niseme mpikiwe hiki, mpikiwe kile, ni sisi ndo tulivyo. Si haramu, halalan tayyiban, kula tuendelee kula mpaka ushibe. Lakini pia ukumbuke kuna majukumu ambayo kila mmoja wetu anayo juu ya Uislamu. Kwa hivyo wewe ukikumbuka kuwa sisi twastarehe leo katika mwezi wa Ramadhani, masahaba walitoka na uwape heshima yao. Kisha hawa hawa waliotoka na Ramadhani hii na Ijumaa hii na nini na tabu yote walioipata, umkutemshia sema laanatullahi ala Abi Bakr, kisha wewe ukae chini uangalie. Yani wamwangalia mtu amzungumza mtu ambaye tabu yote hii aliibeba kwa ajili ya hii dini, kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hatujui pia haki zao kwa kuwa wamesimama na Mtume sallam. Mimi na wewe tungekuwepo tungeweza haya? Usiseme natamani ningekuwa sahaba mimi. Wewe huambiwa sunna ukarudi rudi nyuma. Natamani mimi pia ningekuwa sahaba. Utayaweza? Wayajua makubwa aliyopata masahaba? Ukatamani mambo makubwa kama yale. Shukuru. Hapa tutaona matukio ya watu wapatana na baba zao waliowazaa na wakawakata vichwa katika vita. Mtu na mjombake tu, ndugu yake mamake, amkata kichwa. Si mchezo. Yani watu walikuwa hii dini wamejitolea kila walichomiliki kwa ajili yake. Kwa hivyo wakalala usiku ule vizuri. Wa amma Quraish, upande wa pili huku jamaa huzozana. Maqureish huku walikuwa wakizozana wakati watu kule tayari washajiandaa. Faqadat lailataha hadhihi fi muaskariha, katika ile kambi walioshukia pia wao wakalala. Walamma asbahat aqbalat fi kataibiha wanazalat min alkathib ila wadi Badr. Walipoamka hawa hawana hata salatul fajr, hawa pengine waliamshwa na jua ndio amka, twendeni tunashuka Badr. Jamaa wana kiu kweli kweli. Wakifika waona haudh, vile vidimbi vya Mtume sallam na masahaba, wakimbilia vile vidimbi kwenye kufanya nini? Kwenda kunywa maji. Masahaba wakataka kuanzia pale. Faqala sallallahu alaihi wasallam da'uhum, wawacheni. Fama shariba ahadun minhum yawmaidhin illa qutila, hakuna yeyote aliyekunywa maji yale siku hiyo isipokuwa aliuawa wote. Kila aliyekunywa kwenye yale maji alikufa siku hiyo, siwa Hakim ibn Hizam, huyu ni sahaba Huyo alisalimika. Fa innahu lam yuqtal wa aslama ba'da dhalika wa hasuna islamu, huyo akuuawa akasilimu baada ya hapo na Uislamu wake ukawa mzuri. Wakana idha ijtahada fil akiapa, ukitaka kujua Hakim ibn Hizam leo ameapa kutoka ndani ya moyo wake kisawa sawa, qala la walladhi najjani min yawmi Badr, na apa kwa yule aliyeniokoa siku zile kwenye vita vya Badr, walikwenda wengi, mimi niliokoka. Kwa hivyo alikuwa akiapa aikumbuka hiyo siku. Na yeye pia alifanya jambo la kheri, pamoja na kuwa wakati huo alikuwa mshirikina kama tutakavyotaja hapa. Alijaribu akashindwa na Abu Jahal, alijaribu akataka vile vita visifanyike, lakini Abu Jahal, wajua jahil akiwa kiongozi, idha kana alghurabu dalila qaumi, ikiwa kunguru ndiyo kiongozi wa watu basi mizoga tu, mzoga ya mbwa, mzoga ya nguruwe ndio mtasimamishwa humo mle mle. Falamma tma'annat Quraish ba'athat Umair ibn Wahab al-Jumahi, wakamtuma Umair ibn Wahab al-Jumahi litaarruf ala mada quwwati jeshi al-Madina. Huyu bwana alikuwa khabir katika vita sana Quraish. Nenda katuangalilie wako wangapi wale, wako wamejiandaa vipi. Fadara Umair bifarasihi hawla al-askar, akazunguka kwa mbali tu, akalizunguka lile jeshi mpaka akamaliza. Thumma raja'a ilayhim faqala 300 rajul. Allahu akbar. Kwa macho peke yake kazunguka karudi akamwambia hawa wako 300, bila kuhesabu mmoja mmoja wala nini, kwa kuzunguka tu hivi akasema hawa wako 300. Yaziduna qalilan au yanqusun, huenda labda wako zaidi ya 300 lakini kidogo, ama chini ya 300, lakini hapo hapo hakukosea, ni hapo hapo. Walakin amhiluni hatta anzura alil qaumi madad, lakini subirini msije mkafanya haraka, wacha mimi naenda tena hivi naangalia kuna wengine labda wanajificha tukafanywa ambush hapa ya ajabu. Kwa hivyo nyi subirini, wale ni kidogo kweli, lakini labda wana wenzao, manake hawezi kuja hivi katika vita. Fadharaba fil wadi hatta ab'ada falam yara shay'an, kaenda mpaka akafika mbali kisha hakuona kitu akarudi. Faraja alayhim faqala ma wajadtu shay'an, mimi sikuona chochote. Lakini akasema walakinni qad ra'aytu ya ma'shara quraish albalaya tahmilu almanaya, lakini ye jamani, kile nilichokiona kuna balaa hapa, kuna mauti yaja. Hawa jamaa waangalieni vizuri, watatumaliza na idadi yao ile ndogo. Kwa nini? Asema nawadhih Yathrib tahmilu almaut an-naqi' qaumun laysa ma'ahum man'atun wala malja'un illa suyufuhum. Yani watu watakuja kijinga kijinga, anapanga tu mtu ankuja, anapanga tu kisha kuache, na hakuna mtu atamsaidia huko nyuma, atapigana mpaka afe pale, hajali. Sababu yeye kitu kikubwa alichonacho nini? Ni upanga mmoja tu anaubeba mkononi. Nyinyi mnkuja na ngamia, sijui farasi, sijui nini, mwajiona mmefika. Wale kila mmoja ana upanga wake tu, ndio alichokuja nacho. Kwa hivyo kuna mauti pale. Wallahi mara ma ara an yaqtula rajulun minhum hatta an yuqtala rajulun minhum hatta yaqtula rajulan minkum, mimi sioni mmoja wao atakufa isipokuwa atakufa na mmoja wenu. Yani kila mnayemwangusha kule atakuwa shaangusha mmoja, hawendi hivi hivi wale. Na wao walikuwa wajua watu wa Madina kwa vita, sababu kama nilivyotaja Aus na Khazraj zaidi ya miaka 40 watu wapigana kila mwaka, watu wapigana tu. Sasa kichwa chake mtu ashaona vingapi vichwa vikirushwa rushwa, wewe utamwambia nini? Yashaona vita, yavijua, yajua kila kitu. Nyinyi Quraysh, Allah subhanahu wa ta'ala katika neema aliyowapa nyinyi aliwaambia nini? Liila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Nyinyi mna amani tu siku zote, amanahum min khawf. Mtakuwa sawa na watu ambao kila siku wana vita? Hamwezi kuwa sawa. Ama hamjaona nyinyi kule Yemen, ukienda kule zikipigwa risasi huwa watu waenda kutungulia. Sijui mnifahamu nazungumza nini. Yaani sizapigwa wewe Mkenya huko toka Kenya wapi utakwenda kujifita, sio?
Yeye ndo yuwatoka ataka kujua kuna nini kule. Hapa kwetu wevi tu, wale wevi wale mabavu mabavu iba benki, wakipiga juu barabarani, wajua viti singari ndogo, mtu huingia chini pale kama makanika bila ya kunyanyuliwa lile gari, sijui mwafahamu eh. Sasa ni watu wawili tofauti, yule yule Myemen eti umlete pale kwa risasi moja, aweza kwambia mbaruti nini kweli. Na haya watu wayajua kule, aliyekwenda kule waona wale jamaa wakikukaribisha kule, ukienda mgeni huwa wapiga bunduki juu, yani mgeni ameingia, kama vile nyinyi labda msherekea, sio mgeni anaingia. Kuna jamaa mmoja amekwenda kule, zikaanza kupigwa, akaruka chini akalala, jiona ndo ansevu, kumbe yuwakaribishwa. Yani ile bunduki ya vibwaji ambiwa karibu, majirani tutakawajue kama hapa kukuja mgeni. Sasa watu wawili tofauti, watu wa Madina na watu wa Makka, Makuraish. Sasa huyu bwana aliwapa warning kabisa, mimi nawaambia wale jamaa, afadhali kwani tunataka nini kutoka kwao? Mbali na kujiona tu Abu Jahal kuwa yeye amfika na tutaka kuwaonyesha tuonyeshe. Akhi, sisi tunataka nini ikiwa msafara wetu ushasalimika waelekea Makka? Sisi ndio tujipa tabu hapa kutakupigana hawa watu. Wa hinaidhin qamat muaradha ukhra dhidda Abi Jahl. Na hapa sasa kumesimama upinzani dhidi ya nani? Abu Jahl, ambaye ana lazima vita visimame, musammim ala al-ma'raka, lakini alikuwa apigania auawe, yani ni kama vile vita vitaka ili aondoshwe na yeye afagiliwe, maana ndo siku yake hiyo. Kwa hivyo ikawa muaradha tad'u ala al-auda au ila al-audati biljaysh ila Makkah duna ma qital. Watu wakaanza kuzungumza, bwana jeshi lirejee Makka, haina haja ya vita. Faqad masha Hakim ibn Hizam fi an-nas, wana Hakim ibn Hizam huyo akaenda kwa watu, wa ata Utbata ibn Rabi'a faqala ya Aba al-Walid innaka kabiru Quraish, wewe ndio mkubwa hapa kwa Quraish, wa sayyidaha al-muta' fiha, wewe ndio mkubwa unayetiiwa na watu. Fahal laka ila khairin tudhkaru bihi ila akhir ad-dahr, si ufanye leo tu khairi utakumbukwa wewe mpaka mwisho. Kuna khairi nataka uifanye utakumbukwa wewe, watu hawatakusahau. Qala wama dhaka ya Hakim? Qala turji' binnas au tarji' binnas, amwambia hawa watu rejea nao, usipigane. Na ile Amr ibn al-Hadrami yule aliyeuawa kule An-Nakhla, nakumbuka tulitaja hapa, asema wewe beba ile dia kuwa utalipa ile damu yake. Qala qad fa'altu anta dhaminun alayya bidhalika, sawa shafanya. Akatoa dhamana kuwa mimi nitalipa na nini, turudini. Inma huwa halifi fa'alayya aqluhu aydiyatuhu wama usiba min malihi. Hao ni katika kabila ambalo tuna ahadi na wao, kwa hivyo mimi juu yangu nitamlipia damu yake iliyomwagwa na mali yake pia nitampa. Kisha watu warudi zao. Kwa hivyo ilikuwa watu warudi. ثم قال عتبة لحكيم بن حزام فأت ابن الحنظلية أبا جهل، والحنظلية أمه ومماكة الحنظلية. Kuna akina mama siku hizi majina ya watoto wao wa kike waita majina ya ajabu ajabu, hawataki yale majina ya kale yale ambayo yako. Basi kama haya mazuri Handhalia, kumbe mamake Abu Jahal. Uitana majina kama haya. Wengine majina ya shetani hawajui, wengine majina ya makaburi, wengine sijui majina nini. Basi tu lile jina liwe la ajabu ajabu hivi, yani mtoto akisikika aitwa, usikia jina lake huyo, zuri, kumbe ni kigombe, sijui maana yake nini, vitu vya ajabu. Ama yale ya Aisha na Fatima na Zainab na Umm Kulthum na nini, zile hazitakaniwi tena siku hizi. Kimwambia mtoto wa kike, mtoto wako mwite hivi, akwambia lile jina lishakwisha wakati wake, hayeshi yale, tabakia vile vile, kwa sababu waliobeba majina hayo watukufu mno. Almuhimu, turudi hapa. Ibn al-Handhaliya, Abu Jahal ambiwa mfuate yule, fa inni akhsha an yadkhula fi amri an-nas. Huyu jamaa za kuingia kwa watu hapa akaanza kutia maneno, kwa sababu hajulikana. Hata kule Makka wako katika viongozi wa Makoreish ambao walikuwa hawataki kuja katika hivi vita.
Kuna mmoja mmemsahau jina katika hao wakubwa wao, akasema mimi siendi, tunaenda kupigana nini jamaa zetu kadha mithla hadha kalam. Abu Jahal akachukua kitetezo akatia udi, akajia pale karibu akamfukiza hivi, amwambia ndo nini aya nakufukiza, nasikia uendi vitani, si kama mwanamke tu wewe. Ah, wewe unaniambia mimi hivyo? Nenda. Angalia vile lilivyojahili jitu. Allah musta'an, jitu ovu sana. Yaani lilikuwa lina akili za kuharibu kabisa. Lina akili yeye ataka kuharibu tu. Kwa hivyo hata pale kwenye lile jeshi plani ishapangwa kwa watu wafanye nini? Warudi. Lakini huyu bwana akasema mimi namuogopa nani? Abu Jahal, huyu ataharibu haya maneno. ثم قام عتبة بن ربيعة خطيبا فقال يا معشر قريش إنكم والله ما تصنعون بأن تلقوا محمدا وأصحابه شيئا. Enyi Makuraish, mwapata nini kukutana Muhammad na masahaba wake kupigana nao? Kuna faida gani? Na kwa kweli ukifikiria kuna faida ndani yake, isipokuwa ni fakhri tu aliyokuwa nao nani? Abu Jahal. Hakuna faida yoyote inawapelekea wao kuwapiga vita Mtume sallam na masahaba kabisa. Sema wallahi la in asabtumuhu la yazalu ar-rajul yanzur ila wajhi rajulin yakrahu an-nadhar ilayhi. Mkipigana na wao sawa vitani muwapiga, ni mtu atizama sura ya mtu ambayo achukia kukutana naye katika vita. Kwa nini? Qatala ibn ammihi au ibn khalihi au rajulan min ashiratihi, si jamaa zetu hao. Leo mimi nitamua ibn ammi yangu, yule atamua mtoto wa mjomba yake, amemua mtu katika familia yake. Hawa ni watu wetu, kwa nini tuwapige? Haya maneno mazuri sasa. Farji'u wa khallu baina Muhammadin wa baina sa'ir al-arab, nyinyi turudini bwana, mwacheni Muhammad na Waarabu wengine wapigane, shauri zake yeye na wengine. Fa in asabuhu fadhaka alladhi aradtum, ikiwa watampata wammalize, nyinyi ndio mnachokitaka. Wa in kana ghayra dhalika alfakum wa lam tu'ridu minhu ma turidun, ikiwa yeye ndio washinda shauri yake na washinde wale, lakini nyinyi hakuna chochote mwakitaka kwa nani? Kwa Muhammad na masahaba wake, tuachaneni nao. وانطلق حكيم بن حزام إلى أبي جهل وهو يهيئ درعا له. Abu Jahl habari hana, hata zile mijumuiko hiyo hayuko huko, yeye anda dir'a yake ama ile yuwavaa vizuri, yani jua mimi nenda vitani. Qala ya Aba al-Hakam, kwa kimuita Aba al-Hakam kinu ni Abu Jahl, inna Utbata arsalani bikadha wa kadha, Utba nituma bwana nikwambie hivi na vile. Kamwambia huyu bwana ameogopa alipomwona Muhammad na masahaba wake. Kalla wallahi la narji'u hatta yahkuma Allahu bainana wa baina Muhammadin, wallahi aturudi mpaka Allah hukumu baina sisi na nani? Na Muhammad. Wama bi'utbati ma qala, hayo maneno ya Utba ni yake hayo, aseme atakayosema. Amesema hayo, walakinahu raa mwana Muhammad sallam na ashabu akalatu jazur, kwa wala mpaka ngamia wale wana tawashinda. وفيهم ابنه وهو أبو حذيفة بن عتبة كان قد أسلم قديما وهاجر فتخوفكم عليه. Na shaona kuna mtoto wake kule, mtoto wake alisilimu. Sasa huyu yajaribu kuwatia hofu nyinyi ili msipigane, aogopa mtoto wake atauawa katika vile vita. Ndio maana amekuja na fikra hii. Muona vile anavyoleta maneno Abu Jahal. Imeondoka kutoka ile nia yao ambayo ni kuwa wale ndugu zetu tusiwapige vita, ni kuwa huyu amuona mtoto wake huyu mmoja peke yake yuko kwenye jeshi la Mtume Muhammad sallam. Sasa yuogopa tusije tukasimama hapa katika vita tukammaliza. Tayeb, Utba naye akafikiwa na habari za Abu Jahal. Faqala Utba, Utba akamtizama akasema, sayalamu musaffaru istihi, yule mwenye makalio ya rangi ya njano ataona. Akaanza kumtukana Abu Jahal, ni ujahilia, ataona mimi ama yeye, nani yuogopa, tutaonyeshana hapa kati. Sasa nia yake pia kafanya nini? Ikabadilika kuwa ni aingie katika vita. Wataajjala Abu Jahl makhafata an taqwa hadhihi almuarada. Abu Jahl akafanya haraka kabla Isije upinzani ukazidi hapa, ikawa watu watavunjika moyo kupigana vile vita. Akawa iwataja yale yaliyompata amtumia Amir ibn al-Hadrami, ndugu yake Amr ibn al-Hadrami aliyeuawa katika kile kikosi cha Abdullah bin Jahsh, akimueleza kuhusu yale yaliyojiri. Vipi watu watarejea kule na watu hao wana damu ya nani? Ya ndugu yako. Yule bwana aliposikia yale maneno akamwambia, msicheke lakini, fungua makalio yako hapa, upige fujo, useme ndugu yangu auawa, kisha nyinyi mtaka kurudi. Fakashafa an istihi, yule bwana akafanya kama alivyoambiwa na Abu Jahal, kashukisha nguo makalio Abu Jahal, Allah musta'an. Almuhim, kashafa an istihi wa sarakha wa amrah, yani amuita nani? Ndugu yake Amr al-Hadrami aliyeuawa na kile kikosi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa afsada ala an-nas ar-ra'y alladhi da'ahum ilayhi Utba. Alivyofanya hivi, ile rai ya Utba hapo hapo ikawachwa. Wa hakadha taghlibu at-taish ala al-hikma, hivi hivi ndio ule ujinga ule na taish hushinda hikma wakati mwingine, ikiwa kuna wajinga kama hawa. Sababu Jahal akaweza kufanikiwa katika kulibakisha jeshi la Makka kubakia kupigana vita vya Badr, lakini ilikuwa ukweli wa mambo hakuna faida yoyote ya Makuraish kwao wao, yani faida inayorejea kwao kupigana na Mtume sallam na masahaba wake. Lakini ni Abu Jahal na fitna zake akawa yeye ndiyo yuwa. Lakini kwa kweli ilikuwa iwajipeleka katika masrah, ndio sehemu ambayo atakwisha Abu Jahal. Nimezungumza sana leo sababu ilikuwa siwezi kuyakatiza ya mazungumzo, lakini kuja kueleza biidhnillah taala makutano ya majeshi haya mawili na namna yalivyopambana majeshi haya mawili biidhnillah taala katika darasa zitakazokuja. نسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.